Yes, bana, baada ya kutembea kwa picha mbalimbali huko mitandaoni hususan Instagram zikimwonyesha mchekeshaji maarufu hapa Tanzania, I mean KIREDIO, akiwa amepigwa na kulazwa hospitali. So watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, na wengine huenda wakasema ni kiki, kwa sababu KIREDIO mwezi huu tunafahamu ana event yake ambayo ataifanya. So watu wakasema labda huenda ni kiki na vitu kaa hivyo. So mimi nimepata nafasi ya kumtafuta KIREDIO na amefunguka mengi sana, tukio hilo lilikuwaje mpaka yakamkuta haya ambayo yamemkuta na ilikuwaje hiyo moment mpaka akapigwa na hawa watu. So KIREDIO huyo hapa amefunguka kama ifuatavyo.
Naendelea vizuri mwanangu, namshukuru Mungu. Tulikuwa tunashuti Mwenge mpakani pale. Nikawa wanangu kawaida tunashuti, washikaji wakaja nini wanatoa hai pale, maana washikaji walipiga uji kama wanatoa hai. Walikuwa watatu. Ghafla wakaanza kunishambulia mimi. Kwa hiyo Bifariki alikimbia akawaza pale kameramani wangu. Ni kitendo kama cha dakika moja tu hivi, yani pasta pasta, yani pa pa pa, wakapanda bodaboda wakaondoka. Walikuja walianza kutoa hai, jina yake ni shwari, wakaanza kusogea wanatupa tano nini.
Ah, okay.
Hapo kwa muda wananipa hai ni kama tena wanatoa wananiweka kati. Nipo sasa sijui mimi ndio mashabiki. Maana niliona chini kuna ambao alinipiga mateke, kule mangumi na mateke tu. Alikuwa na yani sasa yani wao ilikuwa ni dakika moja watu wanajua hapo. Yaani kibaya sio alikuwa yani unajua yani bongo ni bongo utakuja kufa kizembe. Watu pia mwanangu alikuwa anajua ni bongo movie ile. Unajua sasa mmeshaonekana kama mnataka kushoot eh. Watu kwa shanga shanga yani mpaka nimeumia ndio watu wamesogea pale nini ndio kachukua na peleka hospitali. Lakini mko amueleweki, nimekuja kutoka kabla salimia watu. Nilikuwa tunajua mashuti